Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Shirikisho la soka barani Afrika CAF limechezesha draw ya kupanga makundi ya michuano ya CHAN 2025 ambapo Tanzania imepangwa kundi B na timu za Madagascar, Mauritania, Afrika ya Kati na Burkina Faso. Michuano ya CHAN 2025 inachezwa kwa ushirikiano wa Tanzania, Uganda na Kenya na sasa imeahirishwa kutoka kuchezwa Februari mwaka huu hadi Agosti 2025 kwa sababu ya kutoa muda zaidi wa maandalizi kwa mataifa wenyeji. Draw iliyofanyika usiku wa kuamkia leo ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Kenyatta KICC jijini Nairobi, Kenya. Wenyeji wenza wengine Kenya wamepangwa kundi B pamoja na mabingwa mara mbili wa CHAN Morocco, Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Zambia. Wenyeji wengine Uganda wamepangwa kundi C pamoja na Niger, Guinea na timu nyingine mbili zitakazojulikana baadaye, na kundi D litazikutanisha Senegal, Congo Brazzaville, Sudan na Nigeria. Draw hiyo iliyoendeshwa na mkurugenzi wa mawasiliano wa shirikisho la soka Afrika CAF Samson Adamu aliyesaidiwa na wachezaji wastaafu McDonald Mariga wa Kenya, Mrisho Ngassa wa Tanzania na Hassan Wasswa wa Uganda. Michuano hiyo ya nane ya CHAN awali ilikuwa ifanyike Februari, lakini imesogezwa mbele hadi Agosti ili kutoa fursa kwa wenyeji kumalizia kazi yao nzuri ya ujenzi wa ukarabati wa miundombinu. Viwanja vitakavyotumika kwa fainali hizo ni Benjamin Mkapa Dar es Salaam unaoingiza watazamaji 60,000, Amani wa Zanzibar wenye kuchukua watazamaji 20,000, Mandela wa Kampala unaoweza kuchukua watu 45,000 na Nyayo unaokusanya watu 18,000 na ule wa Moi Sports Center Kasarani ambao una uwezo wa kubeba watazamaji 55,000. Kundi letu la B tuko sisi Tanzania, Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Central Africa. Wadau wa soka wanaelezea kile ambacho wanakiona. Kwanza tuanze na Kenneth Muguna, huyu ni mchezaji wa Harambee Stars ya Kenya, pamoja na rais wa vilabu barani Afrika na rais wa Yanga Engineer Hersi Saidi, nao wakiyazungumzia yale ambayo wanayaona ni muhimu kwa kuahirishwa kwa michuano hiyo.
Siwezi weka kuwa ni platform ya wao kujiprove. Naweza sema ni platform yenye inawapea opportunity ambayo maybe wengi wao hawajakuwa nayo. So hii itakuwa platform nzuri kwao kuja kuonyesha talanta yao.
Onyesha kwamba kuna standard ambayo wanataka kuimplement, na sisi kama watu wa mpira tunatamani tuone standard yetu inazidi kukua kila siku. Kwa hiyo wanaposimamia kwenye decision kama hiyo ambayo inaweza kuwa inaongeza ubora, naamini miezi kadhaa ambayo sasa imesogezwa mbele, Tanzania, Kenya, Uganda itapata nafasi ya kuandaa vizuri facilities zake na mashindano yatakuwa bora zaidi, naamini hivyo. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwapongeza CAF kwa decision nzuri.
Timu zote zipo kwenye mashindano na timu zote ni nzuri. Sema sisi Tanzania tupo nyumbani na tuna shabiki namba moja, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu atakuwepo uwanjani na atahamasisha mashabiki kujaza uwanja, na imani tutapita katika grupu hili, tutakuwa namba moja kuchukua kombe hili. Asante.
Yeah, I think our group, Group A, is a group of death because it has very competitive teams and big teams.
Yeah.
So what I can say is Kenya, we are well prepared and we are up to task. And we are well prepared. Thank you very much.
I've played most of the teams in our group, but all I can say, Uganda, we are ready. We have been waiting for a very long time to host this beautiful tournament, and trust me, it's staying in East Africa.
Yeah.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.